Bedford. Guys, hii hapa hivi ni Bedford.
Hapa ni dashboard, hii kechi inafanya na speed yake hii gari kama imeenda sana ni 60. Hii ni speedometer cable. Na hii ni temperature, hii ni oil, hapa ni battery, hapa ni kwa mahali pa kuangalia kama charging system yake. Hapa ni kwanga fuel. Hii mwisho ni ya taa ya ndani. So unaona taa ya ndani inawaka.
Oh, taa ya ndani.
Ya ndani. Alafu hii ni taa, ni headlight.
Ebu.
Dim unafuta mara moja. Ukitaka kufuta ni kuweka full unafuta mara pili.
Oh.
Hii ilikuwanga wiper, lakini sasa wiper yake ni iko hapa. Wiper ndio hii. Wiper switch yake ndio hii. Unafinya chini na inaanza kuinua. Kwa steering yake hii ni indicator. Chini ni ya kuindicate right. Na ukipeleka upande juu itakuwa indicate left. Hazard yake ndio hii. Ukitaka kuengage hazard unafuta nje, itakuwa ina indicate hazard. Alafu nakuja hapo kwa switch, ignition switch. Na hii gari lazima kama iko ukitaka kupiga start lazima uangalie, lazima uangalie kama gari kwa gear ama iko free. Na obvious lazima utoe kwa gear uweke free.
Sasa hii gear lever itacheza cheza hivi utajuaje kama iko free?
Unaona iko kwa gear itakuwa iko juu. Unaona? Na ukileta hapa sasa hapa ndio iko free. Hapa na loose sana.
Oh, iko loose side.
Na ikiwa kwa gear haikuingi loose sana, so unaona? Sasa unaweka free kwanza, unakanyaga clutch ndani, alafu ndio unaona iko kwa gear, unakanyaga clutch alafu unaweka free. Inakuwa neutral. Sawa. Sasa neutral, sasa unaona iko loose hapo. Alafu ndio unaenda kwa ignition sasa. Ndio unapiga start.
Wow.
Sawa. Na choke yako ukitaka kusima hii gari, choke yake iko hapa, nini ya choke?
Hii ni ya kuzima.
Choke yake ya kusima. Na hii gari hii ni double clutch. Hivyo huwezi ukakanyaga single clutch hapa, ni double clutch.
Hebu
Double clutch kama iko kwa gear, sasa umeengage kwa gari na inaanza kukimbia. Unakanyaga clutch, unaweka free tena unakanyaga clutch, alafu unaweka namba 2. Sasa double clutch tena ukitaka namba 3, unaona? Alafu tena gear. Alafu tena ukitaka kuweka namba 4 tena unakuja free tena unaweka namba 4.
Hii.
Hii ni brake. Katikati ni brake. Alafu right ni accelerator, ni ya mafuta. Sawa.
Oh, hii ni clutch. Na mbona ukikanyaga brake na kinafanya?
Hiyo ni sauti yake ya kuindicate yaani pressure.
Hii gari pia inatumia pressure.
Hii inatumia pressure. Ukiona haikaili pressure haingii.
Lakini sio ya kujaza pressure kama zingine.
Lazima mpaka ukiungurumisha mpaka compressor yake ijaze, iko na mtungi yake ya kujaza pressure. Ndio ikuwe free kukanyaga brake ikuwe soft, unaona?
Ikijaza pressure inapumua.
Inakuwa inapumua, inanyamba. Huwa ina release. Sasa inakuwa na release valve yake ama unload valve. Brake yake iko katikati hapo. Unafinya hivi na ina release, alafu unaleta, alafu unaacha hivi. Unaona?
Oh, inabaki hapo hivi.
Alafu tena ukitaka kurudisha tena unafinya hivi, unarudisha chini hivi. Namba 1 iko hapa. Unaona?
Mbele.
Mbele namba 1 iko hapa.
Mbele.
Hapa mbele kando, sasa kwa upande kando kidogo. Alafu namba mbili, ukitoka namba 1 unakuja straight namba 2. Sawa. Kutoka namba 2 unakuja free kidogo, free katikati, alafu unaleta kwa karibu na steering hivi namba 3. Unaona? Alafu tena unakuja namba 4, unakuja tu straight kutoka namba 3 unakuja straight namba 4. Na reverse ndio iko kando huko.
Extreme left alafu Nyuma.
nyuma. Nyuma hivi. Sawa.
Na mbona double clutch hii gari?
Double clutch hii kia kukanyaga single clutch inalia kia.
Oh, inalia kia.
Kurrrr, kia ingii mzuri. Inalia. Mpaka ukanyage ndio hiyo clutch plate na ndio ni pressure plate ndio irelease kia inaingia soft. Sasa hii Bedford lazima ukanyage clutch ndani na una engage PTO. Alafu sasa ukisha engage PTO sasa unaachilia clutch na inanguruma na unaweka sasa nini rod yake ya kuinua sasa.
Oh, hii sasa ndio
ya kuinua sasa tipping yake.
Sasa ukisha engage, ukisha kanyaga clutch, unaingiza PTO, alafu unafinya hii pedal na sasa unaachilia clutch na hii tipa yenyewe inaanza kuinuka. Na iko kwa mafuta kwa idling. Tipping ukitaka kuinua no, lazima hakikishe gari imesimama balance. Bure gari inaanguka. Usiharakishe gari. Nenda kwa utaratibu na yenyewe ikikomba kia na kama umesha load, amuka na kia namba 1. Ukishaamuka namba 1 na ina depend road surface vile iko. Na kama unataka kusimama soft, unakanyaga brake na unakanyaga clutch. Sasa unaanza kuanza kucancel na magia. Kama iko kwa kia 4, unaanza kurudisha kia na kia 3, alafu kia 2, alafu nasimama. Sawa, ukishasimama unaweka free.
Na kwa mteremko, for example, kama nateremka nimebeba mzigo?
Kama umeteremka Bedford lazima uteremke namba, inategemea na gari yako breki. Breki ikiwa sawa, usipitishe, mteremka kama kali, enda na kia namba 3. Sawa. Hiyo itakucontrol. Unakanyaga breki ikienda, alafu unakanyaga breki tena ukiachilia breki.
Na hii gari ukikanyaga kanyaga brake inaweza maliza pressure?
Unamaliza pressure haraka.
So.